Si ajabu kuona watu wengi pesa zao ama uchumi wao unanuka damu za watu. Wengine uchumi wao unanuka laana za watu. Dunia inalizwa na afya, lakini leo dunia sasa inalizwa na mahusiano. Wanawake wanalia, wanaume tunalia. Tunalizwaje wanaume katika mahusiano? Zipo namna nyingi. Ya kwanza hii hapa, mapenzi. Kuna baadhi ya watu yamewaumiza kabla ya kuyaendea. Yaani kuna watu wameumizwa kwenye mapenzi ama kwenye mahusiano kabla hata ya kuiendea ndoa, wameanza kuumizwa, wamechoka kabla ya ndoa. Lakini kuna wengine wamekuja kuumizwa baada ya kuingia kwenye nini? Kwenye ndoa. Ambatana na mshauri wako nasaha, Mwalimu Dimoso, hatua kwa hatua tuweze kuona, kila mmoja aangalie umeumizwaje. Naam, kuna watu wameumizwa katika mapenzi kabla. Wapo vijana wamesomesha wanawake, wamewalipia ada from junior level as far as to senior level. Wameanza ngazi za chini kusomesha mpaka binti unamsindikiza mpaka chuo kikuu anafika, unamsomesha huku ukiaidiana naye, akimaliza unaoa. Lakini makubaliano haya ni ya wewe na nani? Na yeye. Kwa wazee wake hayafahamiki. Sasa mmoja kasomesha mke mpaka amepata masters, kila akimwambia nipeleke posa nikuoe, anasema wazee wangu ni wakali, hawawezi kukubali. Lakini kule nao wazee wanajua kwa kuwa binti anasoma kwa gharama na wao hawagharamiki, kuna kidume kinalipia, wanajua. Baada ya binti kufikia kiwango chake cha elimu alichokitarajia, kijana sasa anamwambia muda umefika, tuoane. Binti sasa she speaks English. She has joined the English speaking community. Ameshaungana na jamii ya watu wanaozungumza Kiingereza. Huyu sponsor huyu aliolipia gharama kaishia darasa la pili B. Binti kule sasa anafanya mijadala na wasomi wenziwe. Msomi huwezi ukaolewa na mtu ambaye hana shule, utajitia nuksi. Ila kusomeshwa mpaka kafika pale sio nuksi, ila nuksi kuolewa. Kweli maisha yameenda, yule binti kakataa kata kata. Yule bwana analia pesa alizotumia katika kumlipia binti, anasema hata mama yake mzazi na baba yake hajaweza kuwahudumia kwa kiwango hicho. Mabwana, mnasemaje? Dhulma sio dhulma? Dhulma. Naam. Lakini dhulma zingine inawezekana tunazitafuta wenyewe. Ni nani aliyewaruhusu wanaume msomeshe wanawake ambao hamjawaoa? Binti unaongea wewe na yeye, wazazi wake hawakujui, unakwenda kujiingiza migharama hii. Migharama hii baadaye akija kughairi utakuwa na pa kushtaki. Hivi katika dhuluma hii ni nani wa kulaumiwa? Nani wa kulaumiwa wanaume? Binti ana sehemu ya lawama, amefanya dhulma, lakini wewe mwenyewe nawe unayelia unapaswa kujilaumu. Mmoja baada ya kusikia mivumo hii ya watu wanaoumizwa kusomesha wanawake ambao hawajawaoa, Yeye sasa amesomesha mke alofanya nini? Alomuoa. Huyu bwana naye kule Morogoro, yeye ni mwalimu wa primary. Kamsomesha mkewe kapata diploma, diploma kamsindikiza chuo kikuu, kamlipia, kapata digrii, digrii kenda ya pili. Ndoa yao wana watoto watatu. Binti PhD, kakutana na wataalamu wasomi waliopata mafuriko ya nywele hadi vipara vimebaki. Wakampanga kule, kaanza kuleta visa, anamwambia mumewe, mimi na wewe hatuendani. Ninavyowaambia hivi sasa ile ndoa imekufa. Mme kinachomuuma, mshahara wake sehemu kubwa aliutumia kumudu nyumba na hata kumsapoti mke akiwa anasoma. Alidhani anawekeza, anaanza kumwandaa mama bora watoto wake. Alidhani anaboresha pato la familia. Mke naye akija kuwa na uwezo wataweza kushirikiana kwenye kulea watoto. Kumbe alianza kuota kabla ya kulala. Kilichotokea, ndoa imekufa. Yule mme akawa amechanganyikiwa, hadi kazini, shuleni anashindwa kufundisha, haamini alivyomwamini yule mke maisha yao. Dhulma darasa hewani ni dhulma zinazoendelea katika maisha ya ndoa. Wanaume tunalia, tunawasomesheni wenzetu kwa nia ya kuja kuboresha maisha, lakini kumbe ninyi hamna nia ya maisha, mnatufanya sisi kuwa daraja. Mkishavuka upande wa pili hamna tena haja na sisi. Naam. Lakini kuna mwingine kabla ya kwenda kwenye mahusiano kaumizwa. Kaumizwa aje? Amempata binti aliyejaa machoni mwake, yani mrembo, vijana wanaita kifaa, hata akikwambia kina manufaa, nimemuelewa. Akaanza kumpanga binti, amemkubalia kwamba utanioa wewe ndio chaguo langu. Binti akaanza kuombaomba misaada, vijana mnasema mizinga. Akaanza kumpiga mizinga kwa kuwa anampa matumaini atamuoa. Mme pesa yake haikuwa na shida. Naam, haya, nataka mtaji wa biashara, siwezi kukaa hivi hivi. Haya, simu yangu inasumbua, tachi ya 500,000 hiyo. Haya, fremu ile ya biashara inadaiwa kodi, analipa kidume, akiwa na matumaini atakuja kuoa. Na wakiongea kwa simu, binti ana maneno mazuri kama vile asali. Kijana anakuwa na matumaini, anajikuta anatoa gharama. Haya, vocha, sikwambii idadi. Haya, misaada mbalimbali kijana anaibeba. Lakini kila anapomwambia sasa muda umefika, naomba unionyeshe wazazi wako nipeleke posa, mchakato wa ndoa uanze. Binti anachofanya anamwambia, mbona una haraka? Kwani una haraka gani? Mbona haraka kihivyo? Usiusubiri tu, usiwe na haraka, subiri tu, muda bado, muda bado. Pesa anazidi kijana anatoa. Kumbe kipindi kile anasubirishwa, anaambiwa subiri, huyu binti ana mwanamme mwingine. Jamani, lisemwalo lipo. Haya, funzo wanaume, usithubutu kujipa gharama. Acha kwenda resi kuanza kumhudumia mwanamke ambaye hujaoa. Mwaka unakatika, wewe unaendelea kupeleka misaada, wewe unaandaliwa kuumizwa. Na leo Mwenyezi Mungu amejalia katika muadhara tukushtue, unapigwa. Yaani tunakushtua unapigwa.
Kama watu walikuwa hawajakwambia sisi tunakupenda, huyo mke hana nia na wewe, anakutumia kama daraja afikie malengo yake. Kwa nini hujiulizi? Kila ukimwambia upeleke posa, subiri, subiri, hana mpango na wewe. Hujashtuka tu. Huyo mwenzie tayari, huyo mwenzio ana mipango yake mingine, wewe unatumika tu. Naam, dhuluma zipo nyingi. Namna ya pili, kuna baadhi ya wanawake wanafanya dhulma. Anakubali kuolewa na mume, lakini yule mume haswa hajafanya nini? Hajampenda. Ila yeye kilichompelekea aolewe sio yule mume, amefuata nini? Pesa yake. Mpo wanaume mmeoa wanawake, huenda mrembo, umetumia nguvu ya ushawishi kwa pesa zako, kakuelewa, amekuja kwenye 18, lakini huyo hajakupenda, kafuata hela zako, kafuata ajira yako, cheo chako, wewe una mshahara mkubwa kazini, ndicho alichokifuata, lakini hajaja kwa ajili yako. Naam, amekuletea mwili, moyo haupo. Hivi mnaonaje ndugu zangu kuishi na mtu ambaye hana hisia na wewe? Yaani wewe una hisia naye, mwenzako hana hisia. Unajitahidi kumgharamia ndani ya furahi, lakini hana hisia na wewe. Kumbe huyu alilenga. Naam. Unakaa na mke kama vile kalazimishwa ndoa. Yaani umuelewi elewi. Ukija ndani tabasamu hana, sura kama kaonja malimao. Kwani machungwa sokoni hamna? Kumbe huyu hajaja kwa ajili yako, kafuata alichokifuata. Si mnajua mabwana, ukiwa na hela unaoa mwanamke unaye. Ukiwa na hela hata kama sura kama unalia, watu watasema kaekti. Sibisho wakati ananielewa. Ukiwa na hela ukimpigia simu hata kama alikuwa kwenye mizozo, mishughuliko, mtu anatoka aenda pembeni akusikilize. Ila kama una hela ukimpigia simu mtu uko sehemu, anambia baadaye, una hela. Marehemu Reginald Mengi kaoa Miss Tanzania. Ukiwa na hela unaoa mwanamke unayemtaka, mnasemaje? Sasa una hela mtokee Miss Tanzania kama hajakutoa balu. Kwanza huwezi kwenda. Lazima ujicheki, utasema da si mkwai. Ndugu waumini, unaishi na mtu ambaye hana hisia na wewe, inauma sana. Inauma sana. Inauma sana. Unaringa una mke mzuri ndani, unaringa umeshampata mwandani, lakini mwenzio hana hisia na wewe. Inauma sana. Ni dhulma hii. Dhulma inauma sana sana sana. Utaziona dalili za mke ambaye amekuja kwenye ndoa hajaja kwa ajili yako, amefuata hela. Kwanza mapokezi yao duni, hana hamasa. Tunatarajia mume ukiingia mke ajitoe, ajitoe, karibu mume wangu, mashallah, mke wako nipo, nimejaa tele, nimekuandalia mambo matatu, chakula tayari, maji tayari, na mimi niko tayari, ungependa uanze na nini? Huyu hawezi hivyo kwa sababu hana issue na wewe. Ana kama anajiburuza buruza tu. Naam, zipo dalili nyingi. Tendo la ndoa kulipata shida. Yaani wapo wanaume majumbani hata kupata tendo la ndoa kwa wake zao shida. Sikiza vizuri muadhara, tukimaliza utaangalia wewe unaminywa wapi. Asona hili ana lile, wewe usijichanganye, tulia hapo hapo. Kuna wanaume tendo la ndoa majumbani la tabu sana. Bahati mbaya ndio una mke huyo mmoja, huna pa kufidia, lakini utamgundua hana customer care. Wanawake wa sampulio hawana customer care, huduma kwa mteja.
Eti akupangie siku moja kwa wiki, akuogeshe kwa maji ya udi, kwa sabuni ya udi, akufukize udi, uje utese, uje ufaidi wewe idi. Wala huo muda hana. Ndio kuna wanaume wameoa majumbani hata customer care hamna. Anakuja msikitini shati kisikizo kimoja juu kingine wapi? Yaani hana tofauti na mwanafunzi wa darasa la pili B. Mwingine mpaka ndevu zinawali. Shehe vipi nitoeni jamani? Mnajua yeye na maiti nyumbani. Kuna mtu ameoa hata kupasiwa nguo ndani hamna. Sio kupasiwa, kufuliwa hamna. Kama jamaa yangu wewe. Hujui kufuliwa nguo na mkeo. Usiiname. Yaani mpaka unajiuliza, jamani hivi kweli wote waliooa ndio hivi kama mimi? Mpo wengi, sio peke yako. Naam, tunaendelea. Lakini sio hivyo tu, hakuna huduma kwa mteja, bali pia kila siku unamkanya jambo moja unarudia rudia. Sisi wanaume kimaumbile hatuna maumbile ya kumkanya mke jambo moja kila siku, unafanya nini? Unarudia rudia, unakosa kuiona heshima yako. Kuna watu tupo kwenye maisha ya ndoa huko tunaona kwamba inafika mahala unakuwa na mke kila siku unarudia kumkanya jambo moja, ujue huyo hana hisia na wewe. Kuna alichokifuata kwenye ndoa, sio wewe. Kafuata mshahara wako ama mtaji wako, sio wewe. Utanyosha sana kivuli, uliopinda ni nini? Ni mti. Naam. Sasa angalia maisha yako na mkeo, kuudhiwa kwingi kuliko kufurahishwa. Kuna watu kwenye ndoa wanaishi na wake, lakini mke anakuudhi sana kuliko kukufurahisha. Yaani maudhi mengi kuliko furaha. Sehemu kubwa ni mtu wa kuudhiwa udhiwa tu, hujui kufurahishwa. Unashangaa mahitaji yote ndani unatimiza, lakini huna furaha. Hii ni dhulma. Umeoa mtu ambaye amekuja kwenye ndoa hana hisia na wewe. Huyu alifuata nini? Uchumi wako. Taratibu moyo unakufa, unajiuliza inakuwaje kuhudumia mtu ambaye hajui thamani yangu, inauma sana. Wapo wanaume utafutaji wao taabu, wanatafuta mia kwa tochi na ndani mapenzi wanayapata kwa tochi. Yaani huna furaha mpaka unajiuliza. Bwana mmoja katika ziara zangu mkoa mmoja, yeye ameoa mke, anakaa na mke, amemnunulia simu ya laki ngapi? 500,000, apate mawasiliano. Lakini wakati simu anayo, ikaenda ile simu ikaibwa, hajachoka, kamnunulia simu nyingine ya milioni 1 na kitu kwa ajili ya mawasiliano. Tamaki mama anaumwa, mama wa mke katolewa kijijini, amekuja mkoani, wamemtibia kwa gharama. Mama na kesi zote zote, gharama yake kubwa. She was referred to the referral hospital, hospitali ya rufaa na daktari kabisa bingwa kwa kliniki yake, lakini mume analipa vizuri. Baada ya kumuona mama na nafuu, lakini wakaambiwa huyu mama hatakiwi kuletewa maneno atakayomletea stress. Basi akamwambia, wiki hii mke wangu, naomba twende Nairobi tukafanye ziara. Wakatoka out hadi Nairobi. Wakati ukiwa wamekaa hotel, mke ameenda kuoga, ghafla message inaingia kwenye simu. Mume anachukua simu kuiangalia message, inamwambia, inasifia show ya juzi ilivyokuwa nzuri, mbona umeondoka na huyo mjinga bila kuniaga? Yule bwana akajikaza, akaenda kwenye sent item, akaangalia message za nyuma, anakuta message zinamwambia naondoka na huyo mjinga, tunakwenda Nairobi, ila wewe tulia tu, mimi nakuletea sio muda mrefu, nikirudi tu kama kawaida. Mjinga ananipotezea muda, ila nimejishikiza tu. Umenunua simu ya 500,000 we mjinga, Umenunua simu ya milioni 1 na kitu, wewe mjinga. Umemtibia mama yake kwa mamilioni, wewe ni nani? Ni mjinga. Yule bwana akajikaza, akampigia simu yule bwana, unawezaje kumzini mke wangu? Yule bwana akamtumia message akamwambia, huyo mimi kanambia hana mume, kanambia yuko single hana mume isipokuwa na jamaa kama nilivyokuwa mimi jamaa. Kwa hiyo nilikubali kupigwa mishkaki sababu nimemuelewa. Imam, si unanielewa? Kwa hivyo maisha yanaenda. Baadaye mume anamuuliza mkewe, hivi huu ndio mshahara unaonilipa? Yule akagundua message mume kaisoma, hakuwa na namna. Akamwambia basi rudi Kenya, rudi Tanzania, mimi nitakuwepo huku, lakini mama usimwambie kitu, tutamalizana nikirudi. Yule aliporudi ile hujuma inamtesa, akawa mnyonge. Mama anamuuliza, binti yangu, mbona unanyongea? Binti kashindwa uvumilivu, ikabidi amwambie. Mama anamwambia, misaada yote hii unamsaliti mmeo? Mama akafenti tena, anapiga simu mume, mama amezidiwa. Mama yule anarudishwa tena hospitalini akatibiwa, akawa vizuri. Yule bwana akarudi, akaanzisha safari, wakarudi kijijini, wakafanya tafrija nzuri, akawaambia naomba huyu mama mmweke mbali. Yule bwana akaelezea mafanikio ya ndoa yao. Baada ya kueleza pale pale akatangaza, kuanzia sasa na ndoa nimefanya nini? Nimevunja. Yaani kamwacha katika sherehe tafrija, mke aamini. Sasa hii ni mifano, tunajifunza nini? Kumbe huyu mke ameenda kwenye ndoa, lengo sio mume, lengo nini? Pesa za mume. Wako wengi sana. Ndugu yangu mwanamume, muangalie mkeo ndani, unamhudumia kila kitu, lakini hana hisia na wewe, hana huduma na wewe, hajui kupigia pasi, hajui kupokea vizuri, hajui kushiriki vizuri na wewe tendo la ndoa. Hivi kama kusoma hujui hata picha uoni? Huyo hajakufuata wewe, amefuata hela zako. Hii ni dhulma. Enyi kina dada, hivi nyinyi mnajisikiaje? Umeolewa na mtu ambaye anakuhudumia, anahudumia familia yako, tena bajeti anayoitumia kwenu hata kwao haiendi, lakini kumbe huna hisia naye wewe. Akuangalieje Allah? Ittaqu dhulma fa inna dhulma dhulumatu yawma alqiyama. Ogopeni sana kufanya dhulma, hakika dhulma ni kiza siku ya nini? Ya Kiyama. Ndugu waumini, yapo maeneo mengi yanaonesha viashiria vya dhulma. Ama wengine pesa ikikuishia anaondoka, kwa sababu kilichomleta yeye kwako ni pesa. Ni wanaume wangapi mpo kwenye ndoa? Ila inanitesa maiki. Basi ngoja ikae tu hapo, tulia tu. Ni wanaume wangapi mpo kwenye ndoa mnajikuta katika maisha ya ndoa, kama mlipata mapenzi ni kile kipindi mlivyokuwa na mzunguko wa nini? Wa pesa ama ajira. Baada ya pesa kuwakatikia, baada ya ajira kuwaondokea, mnaonaje? Mnapata heshima kama mlivyokuwa mnaipata awali? Hawa mliooa hawakuja kwenye ndoa kwa ajili ya ndoa, wamefuata walichokifuata. Walikuja kama mamlaka ya mapato, ya kukusanya mapato. Sasa mapato hayakusanyiki, visirani vimeanza, unadaiwa talaka bila hata sababu ya msingi. Dhulma, mada hewani, ogopa sana dhulma. Ndio maana mwingine anataka sasa talaka, kumbe mwingine baada ya kuona hana hisia na wewe analeta fujo ili tu muachane. Na ukijichanganya ukimwandikia talaka, basi ujue sasa linakuja balaa kupiga nini? Pasu, vijana wanaita. Ni wanaume wangapi mmepoteza nyumba zenu? Umeoa mke amekuja kwenye ndoa hana ishu na wewe. Mmoja amemsubiri mume wake, kanunua uwanja katulia, kainua jengo katulia. Alipogundua sasa jengo limefanya nini? Limekamilika, kaanza visa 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 hadi talaka imetoka. Kutoka talaka, mwanamke yuko mahakamani anataka nyumba iuzwe, afanye nini? Wagawe.
Na haoni tabu hata kutoa mwili wake aziniwe, ili mradi nyumba iuzwe. Wangapi wamepata hasara kwenye ndoa? Allah ameiweka siku ya Kiyama kuwashughulikia watu wanaofanya dhulma. Ndugu waumini, hali mbaya sana. Naam, Uislamu umetumilikisha uchunga wanaume, tuwasimamie wanawake. Uislamu umetumilikisha kutiiwa sisi, hatakiwi mke atoke ndani bila nini? Ruksa yetu. Hadithi ziko wazi kabisa. Pindi ya mumewe, la'anatha almalaikatu hatta tarjia, mwanamke analaaniwa na malaika kwa kila hatua mpaka anaporudi. Huu ndio Uislamu. Kwa hiyo mke hatakiwi atoke bila ruksa ya nani? Ya mumewe. Huu ndio Uislamu. Wanawake wanapaswa wajue hii ni haki yetu. Hutakiwi mke kutoka bila ruksa ya mume. Wala hakuna kauli kama zile, mimi nimeolewa na swali suna, amri kwenda mbele, bora ningeolewa na swali faradhi. Sasa maneno gani hayo? Hawa wanakuja kwenye ndoa na tabia za mtaani, kwa sababu taarifa ya Uislamu hawajaipata, ila wana taarifa za wapi? Za mtaani, wanakopi na kupesti. Katika taasisi ya familia, ndoa, mume ndio mwenye mamlaka, mke atakiwe atoke bila ruksa. Namna gani leo? Tabia za kutoka toka nyumbani bila ruksa, kila ukirudi mke hayupo. Ukipiga simu inaita haipokelewi, ama unapiga simu haipatikani, unakaa roho juu. Wanawake wanarudi majumbani muda unaotaka, wanatoka wanavyotaka. Na ukitaka nyumba iwe na amani, ukubali anavyotaka yeye. Kuna mmoja akimwambia mke umenikosea, wewe umezoea, anakuja juu mpaka inabidi mume ombe samahani, basi nisamehe, ameisha, basi basi, na ole wako urudie tena we, basi, basi. Hii dhulma sio dhulma? Dhulma. Kimwona mtu msikitini akija kufunga swala, bonge la mtu, Allahu Akbar, nyumbani mdogo dogo kaa pilitoni. Ndugu yangu, unaonekana bonge ya mtu msikitini, lakini nyumbani huna issue. Jamaa, msiangalie wenye mili minene, mili mingine ya urithi. Dhulma, darasa liko hewani, ndugu waumini. Haya, kuna baadhi ya wanawake kwa dhulma hii ya kutudhulumu sisi uchunga, wapo tayari kila shughuli nyumbani kwao lazima wafanye nini? Waende. Kila shughuli lazima waende, na usipompa nauli ugomvi. Tena ugombani na yeye tu mpaka na nani na familia yake yote. Wewe, wakati wewe unawaza mambo ya msingi kulingana na maisha, mwenzio anataka umpe nauli kila safari aende. Mara sijui kuna ngoma aende, mara kuna nini aende, mara kuna nini aende. Kwa maisha haya kila ukimpanga na kupangua. Mama, mnasemaje? Inauma haiumi? Inauma. Dhulma. Gopa sana dhulma. Inauma sana. Harusi nini? Kila harusi lazima aende. Kwani vipi? Kwani ukitulia utakuwa umeharibika nini? Lakini hakuelewi. Haya ndio maisha ya baadhi ya watu katika mahusiano.